Ya moyo. Ili apate kuondokana na ugonjwa kama huu, ni lazima ujijue umeumbwa ukiwa ni dhaifu. Huwezi ukafanikiwa katika dunia, hauwezi ukafanikiwa akhera.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, ikiwa leo ni siku bora, siku njema, siku iliyo nzuri zaidi, tumekutana tena studioni hapa katika mwendelezo wa vipindi vyetu nukta 40 za maradhi ya moyo. Kama ada na utaratibu, studioni bado niko na shekhe wangu hapa Abu Ibn Salim, tukiendesha hizi nukta 40 za maradhi ya moyo. Kipindi kilichopita tulizungumzia muhafala ama kujisahau, na yakawa yamezungumzwa mengi katika moja ya dalili za kiyama ni kujisahau ama kujisahaulisha, ni moja ya mambo ambayo kuwa yanawapata wanadamu. Na leo tunazungumzia tamaa. Shabu, tamaa, hii session ya 11 hii sasa.
Ndio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama ulivyotangulia Sheikh Mungia, leo tupo na gonjwa la tamaa.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kuntu.
Tamaa ni gonjwa ambalo mtu anaweza asijijue kama analo gonjwa kama hili.
Sawa.
Na ni gonjwa ambalo ndani yake anafungamana mambo mengi, kwa maana tamaa linabeba husda, tamaa linakuwa linabeba roho mbaya pia. Kuna kipindi ni gonjwa kubwa. Allahu tabaraka wa taala katika Suratu Nisa anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Allah anakataza tamaa, anasema na wala msitamani au wasitamani watu, ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, yale ambayo Allahu tabaraka wa taala amewatukuza fulani kuwapa na wengine akawanyima. Kwa nini Allah tukataze namna hii? Allah anajua kwamba mwanadamu ameumbwa ni mwenye pupa, mwanadamu ameumbwa ni mwenye tamaa, mwanadamu kuna kipindi inatokea, kwa nini nisiwe kama alivyokuwa fulani? Kwa nini nisiwe na kitu cha fulani? Sasa Allah anakataza, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, wala msiwe na tamaa, wala msitamani vile ambavyo Allahu tabaraka wa taala amewafadhilisha kuwapa hawa alafu tena akawanyima wengine. Na Sheikh Mungia, ukitizama ili gonjwa la tamaa limepelekea watu wengi kuharibika, haswa vijana.
Naam.
Vijana wengi wameharibika kwa sababu ya tamaa. Nitakupa mfano. Leo kijana anaweza akashinda maskani tu. Kitendo cha kushinda maskani, anamuona mwenzie ana smartphone nzuri.
Naam.
Kijana anashinda maskani, anamuona mwenzie ana laptop nzuri.
Taib.
Kijana anashinda maskani, anamuona mwenzie, kwa lugha ya mjini anasema ananyuka pambakali, alafu tena yeye hana hali ya namna yoyote ya kufikia katika yale. Basi huyu kijana akiwa ni mtu mwenye tamaa, lazima ataanza kupeleleza siri ya mafanikio ni nini.
Taib.
Sasa ndo pale vijana wanakuja wanaharibika. Unakuta kijana elimu yake ndogo, kutokana na tamaa anawaza niende South Africa nikatafute maisha. Kashindwa Tanzania nyumbani kwao, anaenda South Africa, anaenda kutafuta maisha, sio kwao, hajulikani, hajui nikienda nitamuomba kazi nani, hajui.
Naam. Ambapo sio kwao kule.
Yani tena bora si vibaya mtu kutoka kwenda sehemu, ili iwekwe wazi kwamba kutoka kwenda sehemu si tatizo katika Uislamu.
Sawa sawa.
Lakini Sheikh Mungia, natoka Tanzania naenda South Africa, na elimu gani? Naenda South Africa na fani gani?
Taib.
Naenda South Africa na mchongo gani ambao nikifika South Africa mimi naweza nikafanikiwa? Kulingana na tamaa, vijana wengi wameharibika, wamekuwa wauza unga. Kulingana na hizi tamaa, vijana wengi wameharibika, baadhi yao wamekuwa mashoga kulingana na tamaa kwamba fulani ana hiki mimi sina. Kulingana na tamaa, vijana wengi wameingia katika ujambazi na wizi na kazi zilizokuwa hazifai kwa sababu tu ya tamaa.
Aywa.
Kwa nini Sheikh Mungia unacho mimi sina?
Naam.
Moja. Mbili, baada ya kuwa nimejua unacho mimi sina, kinachofata na mimi natamani niwe kama wewe. Siangalii kwamba mimi na wewe elimu tofauti, Siangalii kwamba Allah anaruzuku, yarzuku man yashau bighairi hisab. Allah nasahau kwamba Allah anampa mtakaye bila sababu.
Unakisahau kile.
Kwa ile tamaa yangu na mimi naingia, kumbe chanzo cha mafanikio Sheikh Mungia ni kubeba unga. Ngoja nami nitabeba unga, baada ya muda tufanikiwe wote. Kwa hiyo gonjwa la tamaa ni gonjwa baya, limeharibu watu wengi. Hii ni katika mujtamaa wa vijana. Lakini gonjwa la tamaa tukiliangalia limeharibu ndoa nyingi.
Naam.
Tuchukulie mfano sisi wanaume, alafu tutakuja upande wa wanawake.
Tayib.
Sisi wanaume tumekuwa na gonjwa macho hatuwezi kuyahifadhi mbele ya wanawake. Katika hili swala utakuta mwanaume ana mke mzuri ndani, lakini yule mke mzuri ndani akija akimuona mwanamke wa nje, tena huyu wa nje makeup ndo zimemfanya awe mzuri. Maana kuna tofauti kati ya mwanamke mzuri na mrembo. Kaacha mke mzuri ndani, kaja kumkuta mwanamke mrembo kwa makeup na kadhalika, huyu mwanaume anasahau mkewe ndani aliyemwacha. Tamaa sasa anaanza kumfukuzia mwanamke huyu mrembo, kamwacha mzuri anamfata mrembo.
Kwa mrembo.
Hili limepelekea ndoa nyingi kuvunjika. Yaani Sheikh Mungia, huwa inafikia hatua mtu anajishangaa baadaye, hivi mwanamke yule mimi ndo nimemtongoza? Yaani kashatongoza, pengine kashafanya uzinifu, alafu anashangaa ana nini haswa cha kumzidi mke wangu?
Labda Sheikh ni kukatishe kidogo hapa, nadhani hata mimi niliwahi kukutana nalo siku moja barabarani, unamkuta mtu, nadhani ndio hii tamaa, mtu anakufuru, da, mimi nimewahi, kwa nini nimewahi kuoa?
Ndio.
Ndio hii?
Naam, inaingia. Inawezekana kwamba Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni miongoni mwa wale wanawake ambao nyinyi mnawapenda.
Naam.
Yaani katika swala la kuoa kuna khiari, Sheikh Mungia, si kwamba ulazimishwe tu muoe huyu.
Tayib.
Swala la ndoa kuna khiari kwamba Allah anakutaka oa mwanamke umtakaye.
Tayib.
Kabla ya kuoa tuliza akili kwanza. Mimi napenda mwanamke mrefu, tafuta mwanamke mrefu unayemtaka. Mimi napenda mwanamke mfupi, tafuta mfupi unayemtaka, ili ukioa zile tamaa za ajabu uziondoe. Yaani maana yake ndio hao wanaosema kwa nini nimewahi kuoa? Kawahi kuoa kaona mwanamke kamfananisha mzuri kuliko mkewe pengine. Basi fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, unaweza kuongeza, lakini sio sasa ukufuru kwamba kwa nini nimewahi kuoa. Hii tunazungumzia kwenye tamaa, ndo lile unakuta baadhi ya mtu, tumeongelea upande wa wanaume kwamba anamuona mwanamke anakuja anaruka tu na yule mwanamke, anakuja anaharibu dini yake, anaharibu utu wake, anaharibu familia yake. Lakini siku ya siku akija akiangalia mwanamke ambaye yani kwa viwango yani haingii hata robo ya mkewe. Hili ni tatizo.
Tayib.
Upande wa wanawake, tamaa ni yako haya, kwa sababu lengo ni kuitengeneza jamii, kujitengeneza sisi na jamii.
Kabisa.
Leo nadhani sijui kama ushawahi kusikia wewe Sheikh Mungia kwamba baadhi ya wanawake labda anatembea na muuza genge, anazini na muuza genge.
Tayib. Naam. Tunasikia sikia, sina uhakika nayo.
Ni mambo ambayo yanasemwa qila wakala kwamba imesemwa hivi.
Naam. Naam.
Wako baadhi ya wanawake pengine analaghaika na muuza mkaa.
Tayib.
Wapo wanawake pengine analaghaika na muuza duka. Yaani ukija watengeneza urembo, subhanallah, ni katika mambo ya kipumbavu yaliyozama katika jamii ya leo.
Au wale watengeza urembo, si kucha, si naam.
Na wanaume wote wanaoruhusu wake zao kufanyiwa vile hawana akili. Haiwezekani mkeo akapakwa miguu rangi, sijui akakwanguliwa, na we mume una kazi gani? Sasa unakuta baadhi ya wanawake pia kwa zile tamaa, maskini ya Mungu, huyu muuza mkaa kaja kamtongoza, pengine kajitongozesha, anakuja baadaye ukimuweka huyu mwanamke na mumewe, yani sawa sawa unafananisha usiku na mchana, ni vitu viwili tofauti.
Shekhe, tunazungumzia tamaa na naona kidogo umekuja kwenye mada, hata mtazamaji wangu bila shaka pale atakuwa anakaa vizuri kumsikiliza Abu bin Salim kwamba kile anachokiongea kikoje. Umezungumzia hii swala labda mume kumtengeza kucha mkewe ama kumsafisha mke. Hii labda likoje kidogo hapa Shekhe?
Kidini ama kijamii?
Naam. Kidini na
Kidini inatakiwa mume amtengeneze kucha mkewe.
Tayib.
Kidini inatakiwa kama mume anaweza kuchora piko amchore mkewe.
Tayib.
Kidini inatakiwa mume amkate kucha mkewe. Sasa usipomkata wewe Sheikh Mungia atamkata nani? Haya ni mambo madogo madogo ambayo sisi tunayadharau, ndio haya mambo madogo madogo yanawafanya watu watoke. Sheikh Mungia, mimi nishazunguka. Kuna siku nilikuwa napita Mwenge pale, Nikawa naona wale wanawake wanasuguliwa miguu, wanasema wanasuguliwa magaga.
Naam. Naam. Magaga.
Shekhe, nilitamani nitoe neno lakini ndo haiwezekani. Shekhe, mwanamke kanyoosha mguu katika mapaja
Ulimwogopa Mungu, uliogopa kupigwa?
Shekhe, sheria tunaambiwa man raa minkum munkara falyughayyiruhu biyadihi.
Naam.
Uovu zuia kwa mkono, umeshindwa kwa ulimi, umeshindwa chukia moyoni.
Sawa.
Nilishia kuchukia moyoni na kumwomba Allah anusuru yale matatizo.
Moyoni
Mke anatengenezwa mguu, mguu wake unawekwa katika paja la mwanaume.
la mwanaume.
Yule mwanaume analipakata lile paja la huyu mwanamke.
Na mikono iko tofauti. Mkono wa mwanaume ukimshika mwanaume unajua, mkono wa mwanamke ukishika na mwanamke unajua.
Shekhe, na pia kule kwenye miguu kuna hisia.
Naam.
Yaani katika nyayo za mwanamke za mwanaume kuna hisia. Shekhe, anasuguliwa mguu yule dada mpaka anasinzia kabisa. Yaani unaona anafurahi kwa hili jambo linalofanywa. Mwanaume una akili gani unamruhusu mkewe kufanywa hivi? Moja, mbili, na wewe mwanaume unayemfanyia hivi. Unaweza tukajiuliza shekhe, hawa wanaofanya kazi hii anaweza kumsugua mguu mamake mzazi? Yaani huyu anayefanya kazi hii anaweza kumsugua mamake mzazi? Ni matatizo. Kwa hiyo Sheikh Mungia, swala la mwanaume kumsugua mkewe mguu amfanyie, kumkata kucha amkate, imebidi sijui kuna jambo gani amfanyie, kwa sababu usipofanya mume ndo wahuni hao wanakuja wanachukua nafasi kama hiyo.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kipindi ni nukta 40 za maradhi ya moyo, na leo tukizungumzia tamaa. Shekhe, unasema mwanaume unamruhusu vipi mkeo kufanywa vile? Kuna muda kutokana na shughuli zetu, labda mwanamke anamuita yule mtu wa urembo, anakuja anafanywa pale nyumbani, wewe hujui.
Ndio.
Huoni kwamba labda mwanamke mwenyewe ndo ameamua kufanya vile ili hali mume hajui?
Huyu mwanamke atakuwa hana akili shekhe, kwa sababu kwa mwanamke anayejitambua hawezi kufanya ujinga kama huo, kwa sababu ndo tulisema kuna tofauti baina ya mtu mzuri na mrembo.
Naam.
Unajua kuna mwingine hata akijiremba vipi hawezi kufikia daraja ya uzuri, yaani afanye anavyofanya, mzuri anabaki kuwa mzuri tu.
Taibu.
Shekhe, ikibidi hapa kuna kitu na si wanaume tupunguze ubize.
Naam.
Yaani tupunguze ubize, tupate muda hata kumkata kucha shekhe mkeo inakuwa ni kazi ngumu. Sasa unatoka usiku yani unatoka usiku unarudi usiku, maana mtu anatoka kabla ya dhana ya kwanza anarudi saa 6 ya usiku, unapata wapi muda kama huo?
Tunaingia usiku, tunatoka asubuhi. Tunaingia usiku, tunatoka asubuhi. Naam.
Kwa hiyo kuna kipindi tupunguze ubize ili tuweze kuchunga ndoa zetu, tamaa isiingie kwa wake zetu wakaja wakaghurika kama wanavyofanya wanawake wengine.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, nukta 40 za maradhi ya moyo ndio kipindi hiki ambacho tunacho hapa kupitia studio hizi za Masjid Mtoro. Kwa wiki mara mbili kipindi hiki kiko hewani kupitia simu yako ya mkononi. Unachotakiwa ni kusubscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya na mengine kupitia hapa Masjid Mtoro. Sheikh amezungumza katika moja ya vitu ambavyo vinasababisha tamaa ni kuwa na roho mbaya ama husda. Hivi vitu vinachangia tamaa, lakini pia kutokuvumilia mambo. Mwenzangu ana hiki, mimi sina, unapata tamaa mpaka labda inafikia kuidhuru nafsi yako kutokana na tamaa. Labda shekhe, vitu hivi tayari mtu ashakuwa navyo, nini kifanyike ama dawa yake ni nini?
Dawa yake kwanza tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia msiwatizame wale ambao wapo juu kimafanikio na msiwatizame wale ambao wamewazidini mno, kwa maana ya kwamba ukiwatizama wale waliokuwa juu, kitu ambacho kitakuja utamkufuru tuwe Mwenyezi Mungu, lakini watizame wale watu waliokuwa duni.
Naam. Tayib.
Sheikh Mungia, leo umeweza kumiliki baiskeli, usimtizame kwa tamaa yule ambaye anamiliki gari. Tambua hii baiskeli uliyokuwa nayo kuna mtu hana, anatoka Ubungo anaenda Kariakoo kwa miguu katika kibarua chake.
Kwa mguu
Leo Sheikh Mungia, wewe umepanga chumba na varanda, usimtizame kwa tamaa mwenye nyumba, kwa sababu kuna mwingine chumba na varanda hana, ana chumba kimoja cha giza.
tena chagiza.
Na tena shekhe, wallahi kama tutakuwa tunatembea, kuna watu Kariakoo wanalala nje pale Kariakoo kwenye maduka yale, mtu anatandika, duka limefungwa, mtu anatandika boksi analala na anaishi duniani kama kawaida na mambo yanakwenda kama kawaida.
Duka limefungwa jioni.
Kwa hiyo kwenye swala hili, hatua ya kwanza, tusimtizame yule ambaye yuko juu, mtizame yule ambaye yuko chini. Hii moja. Na katika dawa nyingine, dawa ya pili ni alqanaa.
Kukinai, kwa maana ya kwamba usiwe na pupa kumtizama aliyekuzidi.
Naam.
Jambo la pili, kukinai. Kukosa kukinai ndio sababu ya watu wengi kufeli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema qad aflaha man aslama, amefaulu yule ambaye amenyenyekea kwa Allahu tabaraka wa taala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa kana rizquhu kafafan, na riziki aliyopewa na Allah ikawa inamtosheleza, kwa maana ya kwamba amepewa uwezo wa kula wali maharage, amepewa sijui kitu gani. Wa kana rizquhu kafafan, ile riziki yake ikawa ni yenye kumtosheleza. Wa qannaahu Allahu bima atah, na Mwenyezi Mungu akamkinaisha kwa kile alichompa. Kwa hiyo jambo la kwanza, tusiwatizame wale ambao wametuzidi, tuwatizame wale ambao tuliowazidi. Tukiwatizama wale waliokuwa chini yetu, tutamshukuru Mwenyezi Mungu kila siku. Jambo la pili, kukinai, na jambo la tatu, kupuuza, yani vitu vya watu. Yani ukiona mtu wewe unapuuza tu.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, huwa mara nyingi napenda kusema mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Labda Shekhe, tumalizie tu hapa, muda si rafiki sana hapa kwenye tamaa.
Ndio.
Nadhani kuna niseme labda ya juu na ya chini. Kuna tamaa ya kusema Abu Salim alipofikia hapa ana juzuu 20, lakini mimi nataka nimpite Abu Salim, mimi niwe juu yake, niwe juzuu 30 ikiwezekana.
Naam. Ndio.
Hii ikoje?
Walladhina jahadu,
Hii tamaa njema inakuwa hiyo au?
Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Hiyo tamaa inakuwa ni jitihada.
Okay.
Yani kwa maana ya kwamba Sheikh Mungia umefanikiwa, umehifadhi juzuu 5, mimi sikuhifadhi hata juzuu 1.
Naam. Ndio.
Jambo la kwanza, mtu wa namna hii katika kheri huwa anapenda, napenda niwe kama fulani, na si ajabu ukaona anaomba, kwa nini umefanikiwa?
Sawa.
Naomba nipe mbinu za kuhifadhi Qur'ani. Na hata kwenye biashara inatokea na ni umepataje?
Inatokeaga hii? Mtu anamfuata kwamba labda tuchukulie kwamba wewe una basikeli, umepataje basikeli?
Hata kwenye biashara mtu anaweza akaja, umefanikiwa vipi?
Naam.
Kwenye kilimo umefanikiwa vipi? Kwenye ufugaji umefanikiwa vipi? Jambo la kwanza, mpende yule aliyefanikiwa. Jambo la pili, nenda kwa aliyefanikiwa, muombe mbinu, sio ukamuibie. Kuna watu leo wanakuja anaiba mbinu, anaweza akaja kama hapa kuna kitu fulani kinafanyika, wanafanya hivi, anachukua labda anarekodi, anaondoka. Huyu kaiba mbinu, hajaomba mbinu. Baada ya kuomba mbinu umepewa, fanya jitihada. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah anasema wale wanaofanya jitihada katika njia yetu tunawafungulia. Ukifanya jitihada tu, Sheikh Mungia, mimi ninamiliki Vogi, wewe unamiliki baiskeli, ukaniomba mbinu ya mafanikio, ukanipenda mimi, sio kunichukia mimi, nikakwambia nilipita njia 1 2 3 mpaka nimefika hapa, na wewe ukafanya jitihada, basi ya hii tamaa hii inakuwa ni jitihada na ni malengo pia.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, hii ni jitihada na pia ni malengo, si tamaa kama vile ambavyo tumeweza kuizungumzia. Kipindi ni nukta 40 za maradhi ya moyo. Studioni ilikuwa naye Sheikh Abu Salim akihitimisha hivi katika hii session ya 11 kwa wiki hii. Nikushukuru kuweza kuungana nasi Masjid Mtoro. Endelea kusubscribe ili uweze kuyapata mapya yanayojiri na pia mwendelezo wa vipindi vyetu. Nikushukuru sana kuungana nasi. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chings, msimamizi wa matangazo haya ni Abedi Mbonda. Kutoka studio hizi za Masjid Mtoro, mimi ni Sheikh Mungia, Masjid Mtoro. Wabillahi taufiki.
Kuondokana na ugonjwa kama huu ni lazima ujijue umeumbwa ukiwa ni dhaifu. Huwezi ukafanikiwa katika dunia, hauwezi ukafanikiwa akhera.